Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee, habari za wakati huu. Huyu ni marehemu mtoto Musa. Mtoto huyu tulimpata hapa Mwanza, hospitali za rufaa Bugando, akiwa anaumwa. Historia yake iligusa watu wengi, na mtoto huyu alifariki siku kama ya leo tarehe 15 mwaka 2017. Mtoto huyu alituumiza sana.
Sina hata pa kulala, fukara ni mimi.
Kama ndio mara yako ya kwanza kuingia kwenye mtandao huu au kuangalia channel hii, naomba nikuache kidogo na historia ya marehemu mtoto Musa. Huyu ni Musa Hassan. Mtoto huyu tulimfahamu akiwa na miaka 9, akiwa anatokea mkoani Kagera. Mtoto huyu alikuwa amelazwa hospitali ya rufaa Bugando. Tulimkuta akiwa anadaiwa bili ya zaidi ya milioni 2. Tulihangaika kuongea na wahisani mbalimbali, lakini tunamshukuru Mungu, taasisi ya The Desk and Chair Foundation iliungana nasi kwa kiasi kikubwa sana. Tulianza kuhangaika, mtoto huyu akalipiwa bili ambayo ililipwa kutoka taasisi ya The Desk and Chair Foundation. Lakini baada ya kulipa bili, ilionekana tuhangaike zaidi mtoto apate matibabu kwenda India, kwani tulimkuta wakisema kwamba ana saratani ya uti wa mgongo na alikuwa amepooza kuanzia kiunoni kushuka chini. Hivyo alikuwa na kidonda kikubwa sana sehemu zake za makalio. Mtoto huyu tulipata vibali vyote vya kumpeleka India, lakini ikaibuka changamoto mpya. Tuliambiwa na madaktari kutoka India tumfanyie vipimo walivyokuwa wakivitaka. Baada ya kufanya vile vipimo, iligundulika Musa ana saratani ambayo haiwezi kutibika tena, imeshafika kiwango kibaya. Hivyo madaktari waliniita wakaniambia ukweli. Nilipoona lile, mimi kama mkurugenzi wa Nitetee Foundation niliumia, kwa sababu mtoto huyu alikuwa akiniita mama, nitakwenda lini India? Mama, nitapona kweli? Mama, nisaidie. Hivyo nilichukua uamuzi mgumu. Tulimhamishia kwenye hospitali ya private, alikaa hapo kama miezi 4. Tukaona gharama inakuwa kubwa, tufanyeje? Nilijaribu kutafuta ushauri, wengine wakaniambia mrudishe tu Bukoba, na kule Bukoba hana baba wala mama, hana ndugu yoyote, ni mtoto ambaye alikuwa ni yatima kabisa. Hivyo nilimchukua nikakaa naye kwenye kituo cha watoto. The Desk and Chair Foundation walinisaidia vifaa vya kumsafishia, kuchemsha mikasi, madawa yote, ikiwa ni pamoja na chumba. Tulitenga chumba kwa ajili yake na tulimwekea mtu wa kumhudumia, ikiwa ni pamoja na sisi. Musa aliniacha akiniongelesha maneno mazuri. Mwenyezi Mungu akubariki. Mwenyezi Mungu akawabariki wale wote walioguswa na mimi. Mama, nakupenda, kwa heri. Ndiyo yalikuwa maneno ya Musa ya mwisho. Nawashukuru sana taasisi ya Waislamu. Walishirikiana nami bila kujali mtoto huyu alikuwa na sali au alikuwa hasali. Waliweza kumsitiri na kumwekea dua na kumwombea dua zote zinazohitajika kwa marehemu. Mwenyezi Mungu awabariki Waislamu wote duniani kote. Hiyo ndiyo historia ya marehemu Musa. Musa alituumiza wengi, na hata leo tunaendelea kumkumbuka. Mungu aendelee kumlaza mahali pema peponi. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo. Tuendelee na mengi mengine yanayokuja kwenye meza zetu za Nitetee Foundation. Mungu awabariki, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Amina.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.